Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angeline Mabula ametaka maeneo yanayomegwa kwa ajili ya kupatiwa wananchi waliovamia hifadhi yapangiwe mpango wa matumizi ya ardhi na kutolewa hati kwa wamiliki wake. Dr. Mabula ametoa kauli hiyo katika kijiji cha Mpanga kilichopo wilaya ya Wanging'ombe wakati timu ya mawaziri 8 wa wizara za kisekta inayoshughulikia migogoro ya matumizi ya ardhi katika vijiji 975 ilipotembelea mkoa wa Njombe, ikiwa ni mfululizo wa ziara zake kwenye mikoa ya Tanzania bara.
Sasa serikali chini ya uongozi wa Mama Samia awamu ya 6 ameridhia mkae pale kwa amani, lakini mwekewe mpango wa matumizi ya ardhi, kwa sababu kuna kilimo ameongea, kuna mifugo ameongea. Sasa ili kuondokana na ile migogoro, watu watapimiwa maeneo yao, wamilikishwe maeneo yao. Mtu wa kilimo ajue shamba lake linaishia wapi, mtu wa mifugo ajue shamba lake linaishia wapi, kwa sababu katika ufugaji sio lazima ufuge huria. Kuna kulima shamba ukatengeneza ukapanda nyasi za kulisha ng'ombe wako, wala usihangaike. Lakini utakuwa na shamba lako ambalo una uhakika utachukulia hati, utakwenda benki kama mwenye nyumba anavyokwenda, utapata pesa kuja kuongeza au kuboresha shamba lako au kuboresha mifugo yako. Kwa hiyo kinachofanyika hapa sio tu kutoa eneo. Eneo linatolewa, lakini liwekewe mpango mzuri ili uwe endelevu kwenu nyinyi, ili kuweza kuona ni jinsi gani mnaweza kutumia ardhi hiyo mliopewa. Na kwa sababu tunajua tunaongezeka, basi mpango uwe mzuri na uwe endelevu. Tusipange leo kote tutakapokuwa tumeachiwa tukakosa hata namna ya maisha ya baadaye miaka miwili mitatu minne ijayo. Kwa lazima mnapopanga lazima muwe na maeneo ya akiba, muwe na maeneo ya hifadhi, muwe na maeneo ya makazi, muwe na maeneo ya uwekezaji. Huku si mna kilimo kikubwa, mnalima sana. Kuna mwekezaji anaweza akapenda kuja kwenye kijiji cha Mpanga, mnalo eneo la kumpa. Kwa hiyo katika mpango yenu lazima mzingatie hayo yote, sio matumizi ya leo yanakwisha. Mimi nitashukuru na kufurahi sana nikiona mpango umeenda vizuri, alafu tukaja hapa na mbunge wenu akakabidhi zile hati miliki za kila mmoja wenu akishapimiwa. Tutaweka kwenye mti huu huu au kokote mtakapochagua, ili tujue kweli mmekubali, mmepokea ile dhana ya Mama Samia Suluhu Hassan ya kuwafanya mkae kwa amani kama Watanzania, na sio leo unakimbia, kesho unajificha, ukiona magwanda ya wahifadhi unakimbia. Sasa hivi hao ni marafiki zenu, msaidiane kulinda ile hifadhi ambayo imebaki na mipaka itawekwa. Ukienda kule unaenda kuchokoza, yatakayokukuta kule usimlaumu mtu.